Yes, mtazamaji wa Umela Media, leo nataka nikupe story kuhusiana na issue ambayo inakuwa inaendelea mtandaoni kati ya bondia au mpiganaji wa ngumi Hassan Mwakinyo pamoja na Haji Manara, ambayo hii issue bana imekuja kuwa kubwa sana na Skanda na pia ameamua kuja kumvaa Haji Manara. Sasa ngoja kabla sijakupa story nikujuze ilikuwaje. Hassan Mwakinyo alikuwa anafanya mahojiano na waandishi wa habari, na moja kati ya maswali ambayo ameulizwa ni kwamba kwani ana mpango upi wa kuweza kupigana na mabondia wa Tanzania, kwa sababu ni muda mrefu sana hajawahi kufanya hivyo na amekuwa akisema hawezi. Hivi sasa na msimamo upi? Hassan Mwakinyo akamejibu kwamba ye kwa sasa hana mpango wowote wa kuweza kupigana na mabondia wa Tanzania kutokana na kiwango chake kwa hivi sasa sio cha kupigana tena na mabondia wa Kitanzania, kwa sababu hatua ambayo amefika ni ya kupigana na mabondia wengine wakubwa zaidi duniani kuliko kufocus Tanzania. Ila kwa bondia yoyote yule ambaye anataka kupigana naye anaweza akamfuata gym, alafu akatesti, alafu aone kama yuko atamshinda Hassan Mwakinyo. Lakini vile vile akamesema kwa wale mabondia ambao wanalazimisha kupigana naye kila siku anakuwa anazungumza, basi design kama wana tabia za kike. Kauli hiyo ikawa imemponza, ikawa imemchokoza sana Haji Manara, na Haji yeye binafsi akaamua kumvaa Mwakinyo na kusema kwamba kwa hivi sasa inabidi waombe radhi wanawake kwa sababu wamewakosea sana, na inabidi waombe radhi wanaume kwa sababu wanawafananisha na wanawake, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini sasa Biko Skanda, huyu ni mtaalamu wa masuala ya masoko kwenye mpira, yeye amekuja akatoa ujumbe kwenda kwa Haji Manara akimvaa kuonesha kwamba yeye binafsi anamtaka Mwakinyo awaombe radhi wanawake, wakati yeye binafsi anasahau kama alishawahi kuwadhalilisha wanawake. So kwenye ukurasa wake wa Instagram Bwana Skanda kama amepakia video ya Haji Manara akizungumza vibaya kuhusiana na mwandishi wa habari Priska Kishamba, unaona, ambaye ni mwanamke pia, na akaweza kuambatanisha na ujumbe kwenda kwa Haji Manara akisema kwamba football economy, adui wa wanawake. Anakuja mbele ya jamii kumtengenezea Hassan Mwakinyo uadui na wanawake wote Tanzania, akifikiri atafanikiwa kumshusha bondia bora wa muda wote Tanzania. Tukisema watoke mbele wanaodhalilisha wanawake Tanzania, huyu atabaki. Hapo kwenye video alikuwa anamdhalilisha mwanamke Priska Kishamba live kwenye television. Baada ya hapo ni safari za kuomba msamaha. Champezi ameongea lugha ya mtaani, ameongea umtaa na ameongea tambo ambazo hakuna asiyejua. Sasa naona yeye anataka kuaminisha watu kuwa Mwakinyo JR ni adui wa wanawake. Alete clip hata moja ambayo Hassan anamdhalilisha mwanamke kisha niamini. Hapo Hassan kaongea tambo na sio kumdharau mwanamke yote Tanzania na duniani, ikiwemo mama yangu na mama yake. Wivu alonao dhidi ya Hassan Mwakinyo ndio kinampeleka kumtengenezea mazengwe na kuamua kuja mbele kupambana. Aanze yeye kwa vitendo, kwa heshima wanawake, sio hivyo vijembe mshenzi anavyoleta. Yaani na clip akiongea vibaya mno dhidi ya wanawake. Akakaa ameweka note kwamba bro, tafuta namna nzuri ya kumaliza mwendo. Bana, huo ni ujumbe ambao design kama Biko Skanda amemwandikia Haji Manara. Kwa vita ya Manara pamoja na Mwakinyo imeonekana kuzidi kushika kasi na kuwaka moto kweli kweli. Huu moto wa kuuzima sijajua atakuwa ni nani. Hebu nipe maoni yako mtazamaji wa Umela Media, wewe unaonaje? Mwakinyo ni kweli hastahili kupiga kwa hivi sasa level ambayo yupo, anastahili kupigana na mabondia wa Bongo Tanzania, na kwa nini anapigana pia unaweza kuniambia. Lakini vile vile unaonaje beef ya Haji Manara pamoja na Hassan Mwakinyo? Hebu niambie hapo kwenye sehemu ya kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Asante, naendelea kufuatilia Umela Media.